Tabora, karibu Toronto.
Ziara ya mkoa wa Tabora bado nakuja tena mkoani Tabora ya kupita kila halmashauri. Tunapokutana wananchi, tunao wajibu wa kusikiliza kero zinazowakabili kwenye maeneo yao, na tunapokwenda kusikiliza kero zao lazima tuwaambie namna tutakavyotekeleza uondoaji wa kero hizo kwenye maeneo hayo.
Nimepita kuangalia ubora wa barabara na kazi iliyofanyika mpaka sasa hivi imefikia kiwango gani. Nimewaelekeza kwamba ndani ya mwezi mmoja nitarudi tena kukagua barabara. Najua barabara ilianza kuchongwa kwa mara ya kwanza baada ya kufunga. Nasikia ni barabara ya toka enzi ya mkoloni. Kwa hivyo wamechonga upya, wameweka makalvat, lakini bado mvua zilivyonyesha zimekula tena sehemu ya barabara. Kwa hivyo kabla ya kutukabidhi itabidi wapite upya tena kuweza kusawazisha na kuweka kokoto, si ndio? Hii ni level ya moram, itawekwa kokoto zile ili barabara iwe nzuri. Jamani, sitatusaidia nani kama Mama Samia? Rais Samia oye!
Na ni lazima tufanye baada ya kuwa tumesikia kero zao. Sasa mimi siamini kama kuna kero ambayo mwananchi anayo kule, sisi na taasisi yetu na mifumo yetu ya kuwa na halmashauri tukashindwa kutekeleza kero hiyo.
Rais Samia kwa uongozi wake kama huu, basi tunashukuru sana, aendelee hivyo, kwa maana hapa tulikuwa tunaahidiwa na viongozi wa miaka za nyuma, tutapewa hiki, wewe unataka nini hiki kitafika, hatukupata. Na hii mizinga ilikuwa ni kishengeusho kule kijijini kwetu, utapata wapi? Wangapi wanaahidiwa? Wewe kalia hayo hayo. Lakini leo wanasikia kwamba unatakiwa kupokea.
Wanasema hapa kwetu hatuna chumba cha darasa, hata kama ni vyumba viwili vya madarasa hivi vinavyojengwa kwa milioni 20 20, tukiwa tuna halmashauri inakusanya mapato ya ndani, tunashindwaje kuna kutekeleza? Mpango wa mwaka mmoja tumeupanga kiasi gani kujenga hilo, kutatua tatizo hilo? Mpango wa miaka 2 mpaka unatekeleza ilani ya miaka 5 katika kipindi cha miaka 5, tunashindwaje kutekeleza hayo? Kwa ni muhimu tukajipanga, tuhakikisha kwamba kero za wananchi zinatatuliwa, na huo ndio wito unaotolewa na rais wetu, na anatamani kuona hayo sisi kama watendaji tunayafanya. Wenzetu wako kule. Sasa nyie kama viongozi wakuu chukueni haya tukayasimamie kazi, kila mmoja kwa nafasi yake.
Na kama mlimsikiza Rais Samia vizuri, alisema tuache kutoa mikopo ya shilingi mbili mbili ya 500,000 milioni, tutoe mikopo mikubwa, watu wafungue viwanda vidogo vidogo, waweze kujiajiri na kuajiri watu wengine. Mimi ni ahidi na nachukua ahadi mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa, na viongozi wa chama wanasikia na Mungu anasikia. Tuunde kikundi ambacho tutatoa mkopo wa milioni 50.
Na lazima sisi kama watendaji wa serikali kwenye maeneo haya tuendelee kutafuta majibu ya kero za wananchi kwenye maeneo yetu, lakini tutengeneze mazingira mazuri, tutengeneze maneno tutakayomkabidhi rais wetu atakapopita tena kuwapa mrejesho wa Tanzania na kuomba ridhaa mpya kwa Watanzania. Akija hapa asitafute yake ya kusema, atasema yale mlioyafanya nyie kwa wananchi. Mmetekeleza moja, mmetekeleza mbili, tatu, nne, na mnajua ratiba zake itakuwa za kukimbia kimbia. Atoka Tabora ataenda Kigoma, siku hiyo aende akahutubie Kibondo, aende pia Nyakanazi. Kwa hiyo lazima muhakikishe kwamba mnatengeneza mazingira ya kuanzia leo, ili rais wetu atakapokuja hapa kuomba ridhaa hatumii nguvu kubwa watu kumuelewa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.